Tumezunguka mkoa mzima, wilaya zote 8, tumepokelewa vizuri. Lakini ndugu mwenyekiti, nami niseme kuhusu nilichokiona. Ndugu mwenyekiti, kwanza niwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya zote kwa mapokezi makubwa ambayo walitupatia kwenye wilaya. Ndugu mwenyekiti, tulichokiona kwenye mawilaya ni zaidi ya alichokieleza hapa katibu wetu wa Umoja wa Vijana. Viongozi wetu walituheshimu, walitupokea vizuri, walitupa ushirikiano, tulifanya wajibu wetu kama ambavyo ulituelekeza. Naomba tuwapongeze viongozi wetu kwa kuwapigia makofi ya kutosha. Lakini leo tumemaliza kwenye wilaya ya Bukoba mjini, ndugu mwenyekiti. Wanasema tonge la mwisho ndo tonge linalokomba mboga. Comrade Muhina ametupa ushirikiano mzuri sana, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Huyu tunamuita Sabuufa. Huyu ni spika ya chama katika wilaya hii. Ukiwa na huyu usimpe microphone. Huyu mpe ruhusa tu ya kuongea. Amefanya kazi nzuri sana kwenye wilaya hii. Nieleze maneno machache kwa sababu mkutano huu ni wa kwako. Mimi binafsi umenipa nafasi na kamati yangu tumezunguka. Kama ni kuongea tumeongea sana mpaka koo zimekauka. Leo wanachama wanahitaji kusikiliza wewe. Ndugu mwenyekiti, mambo mawili kwa haraka haraka ambayo nimeyabaini kwenye wilaya zetu. Jambo la kwanza, ndugu mwenyekiti, nimebaini kwamba hawa wenye viti wa mashina wanaofanya kazi ya kukijenga chama katika ngazi ya msingi wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri ambayo sisi kama Chama cha Mapinduzi inabidi tuienzi, tuilinde, tuiheshimu muda wote wa utumishi wetu kama viongozi wa chama. Naomba tuwapigie makofi hawa waheshimiwa sana mabosi wetu. Kwa sababu ndugu mwenyekiti, nasema hivi, tulichokikuta kwenye mashina ambayo ndio ilikuwa kazi ya msingi, ilikuwa ni kazi kubwa. Hawa watu wanafanya kazi kubwa ya kuheshimisha chama, na sisi kwa niaba yako tumewaahidi kwamba wakati wote huu ni mwanzo, tutahakikisha tunasimama nao, tutahakikisha tunawasemea, tutahakikisha tunawalinda, lakini tutahakikisha wakati wote wanafanya kazi ya kukisaidia bila wasiwasi yoyote, ili waendelee kukijenga chama chetu. Lakini jambo la pili, ndugu mwenyekiti, nimebaini kwenye mashina yetu wanachama wa Chama cha Mapinduzi bado wanayo imani kubwa sana na chama chetu, bado wanayo imani kubwa na CCM. Na ndugu mwenyekiti, nikutoe shaka kwa tulichokishuhudia kule site, chama hiki kitaendelea kushinda na salamu zao wataziona kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, lakini pia uchaguzi mkuu. Ndugu mwenyekiti, wanachama wanakipenda chama chetu, wanachama wana shauku, wana hamu, wana mapenzi ya dhati na Mheshimiwa Rais. Ndugu mwenyekiti, wewe ulale usingizi mnono, tutawashinda asubuhi, tutawapiga asubuhi. Na mwenyekiti, wewe wala usiwe na wasiwasi na jambo hilo.